Na wafanyabiashara katika eneo la Spring Valley hapa jijini Nairobi wamelalamikia kuhusu ubomozi wa biashara zao na watu wanaodaiwa kutoka serikali ya kaunti na kujenga vibanda vipya bila kuhusishwa. Kulingana na wafanyabiashara hao, ubomozi huo ulifanyika bila ilani yoyote, vibanda vilivyopo jengwa eneo hilo vikidaiwa kuuziwa watu wengine wasio wenyeji wa eneo hilo. Vibanda hivyo vinadaiwa kuuzwa kati ya shilingi 400,000 na 600 huku wenyeji wakiwachwa bila mahali pa kuendesha biashara. Sasa wanamtaka Gavana Sakaja kuingilia kati kutatua mzozo huo.
The residents of this area were not involved. Now, the stalls we have, even those who are initially operating businesses here, none of them has got a single unit. So that's a big concern. And then the funny thing, the stalls are being given for about between 400 and 600,000, which even the original owners cannot afford. And because they are already more than 11, why not just involve the original 11 and then the surplus be sold?
And we want to call upon the county government wakuje watoe hizi, they should come and demolish these things with immediate effect, or else they again announce for a fresh public participation. Kwanza tuelewane kama wakaaji wa hapa jinsi hizi biashara zitakuja kufanya. We've been affected. There is no NEMA impact assessment report that has been done here.